Ukimuuliza mtoto kuhusiana na role model wake, atakwambia role model wake ni baba kama ni wa kiume, na kama ni wa kike atakwambia role model wake ni mama. Lakini katika habari nzima ya kuweza kukubali ama kuweza kuvutiwa na mtu ama kitu, hii inatokana na mapenzi ambayo yanakuwa yameujaza moyo wako. Hii ni video ambayo inaonyesha upendo wa dhati alioonyesha mwanamama huyu ambaye aliweza kumsogelea waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba na kuweza kuonyesha ama kuweza kumhug, kuonyesha appreciation ya kile ambacho anakifanya. Hili ni swali ambalo unaweza kubaki nalo wewe kwamba je, ni nani ambaye ni mwanasiasa wako bora kwa wakati wote ama kwa mwaka ulioisha, mwaka 2023. Mimi ni Fredrick Leonard Vuli na nitakusogezea hapa mpaka ukingoni, baki na mimi. Lakini nikwambie tu kwamba unapokuwa unafanya vitu hakikisha kwamba unafanya kitu katika mazingira ambayo hakuna mwingine anaweza kufanya, ama kama atafanya basi atakuwa amepita katika njia ambazo umeweza kupita wewe. Hiki ndicho kinachofanya mwanamama huyu ama kilichofanya mwanamama huyu aweze kuona namna gani ambavyo Mwigulu Lameck Nchemba amekuwa mtu muhimu sana kwake ama mtu muhimu katika familia ama katika jamii ambayo inakuwa inatuzunguka ama inamzunguka. Kumbuka taifa la Tanzania linajivunia pia uwepo wa Mwigulu Lameck Nchemba ambaye ni waziri wa fedha na mipango, na hata unapopata kusikia siku bajeti inasomwa akiwa anapita na briefcase yake, kila mmoja anatega masikio na macho kuweza kwenda kuona na kusikia kwamba ni kitu gani ambacho anakwenda kuzungumza waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Hakika tuna mengi ya kujifunza, lakini pia na wewe unapaswa kuhakikisha kwamba unakuwa icon katika jamii ambayo unakuwa unaishi, lakini pia mbali na hivyo unakuwa mtu wa kuweza kuwa somo zuri na sio somo baya kwa watu ambao wanakuzunguka, ili mwisho wa siku wanapokuwa wanakuona wanakuwa wanatamani hata kusogea karibu na wewe na kuzungumza na wewe. Kwa wale waumini wa dini mbalimbali, ukienda kwa Waislamu watakuwa wanajifunza kupitia Mtume Muhammad, lakini pia ukienda kwa Wakristo watakuwa wanajifunza kupitia Isa bin Maryam ama Yesu Kristo. Ni kwa nini? Kwa sababu wamekuwa ni role models katika masuala ya kiimani, lakini pia wamekuwa wakiwajenga watu kwa nyakati tofauti katika masuala ya kiimani pia. Mimi nikwambie tu karibu sana uweze kutangaza nasi pia kupitia chaneli yetu hii kwa nambari ya simu ya 0684730216. Karibu sana, uwe na wakati mwema. Asante.